Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ, jukumu letu sisi ni moja tu, kukuletea habari ambazo zina trend katika mitandao ya kijamii na sisi tunakusogezea hapo hapo ulipo. Msanii Harmonize bana, baada ya kutuweka wazi mashabiki kwamba ifikapo tarehe 4 mwezi wa 9 ataweza kuachia albamu yake. Unaweza kuona ametupa hiyo taarifa, akaja tena akatupa cover ya ile albamu yake ya 31, tukajua cover bana. Msanii Harmonize bana hakuishia hapo bana, akaja tena akashusha nanilii, akashusha nyimbo ambayo itakuwepo katika albamu ya 31 bana. Msanii Harmonize bana ana balaa sana, msanii Harmonize ana balaa sana, anajua sana, anajua mpaka anakera. Maana tumeweza kuona katika nyimbo ambayo ameweza kuitoa hivi karibuni, nyimbo ambayo inajulikana kwa jina la Beautiful. Hii nyimbo bana, Harmonize mle kaimba sana. Harmonize kaimba, anajua mpaka anakera huyu mshikaji. Nani huyu alimfundisha kuimba? Huyu alomzaa huyu, azidi kubarikiwa kwa kweli. Tuna enjoy Vitamin Music kutoka Konde Gang, kutoka kwa Harmonize, Konde Boy, Teacher, vyovyote vile utakavyoweza kumuita, maana yeye ndo msanii pekee hapa Tanzania, msanii wa Bongo Flava pekee ambaye waga akitoa nyimbo mashabiki wanafurahi, mapokezi yanakuwa makubwa. Tumeweza kuona hii nyimbo ambayo ameweza kuiachia, mapokezi yake yamekuwa makubwa sana. Maana msanii Harmonize anasifika kwa melodi yake, sauti, uandishi, Yaani ni baadhi ya msanii fulani ambaye Harmonize ni baadhi ya wasanii ambao yani wameweza kubarikiwa, wamebarikiwa katika, yani wamebarikiwa vitu vingi. Akiingiaga studio hanaga mambo mengi. Yeye akifika studio anawaza mziki, hanaga mambo mengi. Uwezo ukamkuta labda basi wapi, yeye kichwa chake kinawaza mziki tu, kichwa chake kinawaza mziki tu, hanaga mambo mengi ya kusema kwamba ajichanganye changanye sina makundi ya ajabu. Yeye stori zake ni mziki tu, anataka kupeleka mziki international. Sasa imagine hii nyimbo ambayo imeiachia inafanya vizuri katika platform tofauti tofauti. Na vipi kuhusu album yenyewe ikishatoka? Kama hii hapa nyimbo tukaiachia inafanya vizuri na mapokezi yamekuwa makubwa sana sana. Sasa sijajua albamu itakuwaje ndugu zangu. Ni aya, huyu Harmonize huyu, huyu Harmonize huyu. Ese huyu Harmonize ana balaa sana bana. Harmonize bana ni baadhi ya wasanii ambao wamejaliwa sana, wana kipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, naweza nikasema hivyo. Maana bila uwezo wa Mwenyezi Mungu bana, ni huwezi kufika hapo alipofika msanii Harmonize. Wewe kama mfuatiliaji wa Top Level TZ umeipokeaje hii nyimbo ya msanii Harmonize? Hii nyimbo ambayo inaenda kushtua ujio wa album yake ya 31. Hebu comment hapo chini tuweze kujua wewe umeipokeaje hii nyimbo ya Beautiful yake Harmonize. Bana, hatuwezi kuishia hapa hapa tukaacha kumzungumzia msanii Rayvanny. Msanii Rayvanny bana naye ameweza kuachia nyimbo yake ambayo inajulikana kwa jina la Touch. Bana, msanii Rayvanny bana, tuliweza kuona maneno mengi yakizungumzwa dhidi ya wachambuzi wa muziki wa Bongo Flava wakimtaka aweze kutoa hit song. Msanii Rayvanny bana aliweza kuwa na wajibu, akawa anaonyesha zile nini, akawa anaonyesha baadhi ya show ambazo alishawahi kuzifanya nje huko. Msanii akawa anaonyesha yeye kwamba ni msanii wa kimataifa.
Na akaja akatubless bwana, akasema kwamba bwana, mimi ni msanii wa kimataifa na soon nitakuja kuachia nyimbo hit song ambao mnaitaka nyie wachambuzi. Sasa hai bana, msanii Rayvanny bana amekuja kuachia ile goma baba. Lile goma baba lina si yaza nikasemaje hapo ili uniweze kunielewa. Baadhi ya ngoma ambazo zimetulia, yani ukikaa ukisikiliza, msanii Rayvanny bana akafanya balaa sana kwenye lile goma lake. Na hisi hata wachambuzi wenyewe wa mziki wa Bongo Flava wameweza kukiri kabisa. Sijaona mtu ambaye analalamika lalamika kuhusu hit song ambayo ameitoa msanii Rayvanny. Tumeweza kuona maunyama ambao katika ile video, unyama ambao ameufanya. Ndugu yangu, hatari sana huyu jamaa, hatari sana. Naweza kumuona akifanya na chibebi wake, unyama video ambapo imeshutiwa, unakuwa unajua kabisa msanii Rayvanny kajipanga, anatumia pesa kuweza kufanikisha kazi yake, na msanii lazima utumie pesa kufanikisha mambo yako, sio ukiwa mbaili katika kutoa pesa, ndugu yangu, huwezi ukatoa kitu kizuri. Tumeweza kuona msanii Rayvanny bana da amefanya balaa sana yani katika yani kuanzia nyimbo, video yenyewe, kafanya unyama sana, kafanya unyama sana mle. Na wasanii bana ni wasanii, yaweza tukasema ni wasanii wa baba mmoja. Maana wote wamepita katika mikono ya msanii Diamond Platnumz. Nikiwazungumzia huyu msanii Rayvanny, msanii Harmonize, wote wamepita katika mikono ya Diamond Platnumz, na ndio maana wanaweza wakiachia nyimbo zao, yani wao siku yoyote wakiamua waachie nyimbo yao, na nyimbo zinafanya vizuri na zinatembea na namba zinasoma. Unaweza kwenda kuangalia platform tofauti tofauti ambazo wao wasanii wameweza kuziweka zile nyimbo zao kule. Nahisi utaenda kujionea wewe mwenyewe huko unyama ambao wameweza kufanya hawa wasanii wa baba mmoja. Nikimzungumzia msanii Diamond Platnumz, hatuwezi kuacha kumpa maua yake bana. Msanii Diamond Platnumz lazima tumpe maua yake. Vijana kawafundisha kazi namna gani yatakiwa upite katika melody fulani hivi. Na ndio maana tunaweza kuona vitu ambavyo wanavifanya hawa vijana wake, msanii Harmonize, msanii Rayvanny, tunaweza kuona unyama ambao wanaufanya. Vile vile pia Mbosso, wote hawa wamepita katika mikono ya msanii Diamond Platnumz. Oh, hongera kwake bana. Bana, unaweza kudrop comment yako hapo, umezionaje hizi nyimbo mbili, ipi ambayo umeikubali, nyimbo gani ambayo imekubali na inakosha moyo wako? Bana, unaweza kuona kabisa hii goma nikilisikiliza, au ni nyimbo gani ambayo yani umeisikiliza yani zaidi ya mara 10 unairudia rudia tu yani afu umeshaikalia hadi kichwani. Ni goma gani kati ya goma la Harmonize na goma la Rayvanny? Drop comment yako hapo na mimi nitakuja kuipitia hapo. Na hii ni Top Level TZ, endelea kutufuatilia kama Top Level TZ. Bye bye.